Bibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Joseph Yona wa Chalinze, tunafahamiana. Nilikuwa najaribu kumwambia huyu muhuni ya John Heche kwamba usicheze na mpira. Yaani wewe John Heche acha kucheza na mpira. Nilikuwa najaribu kupitia comment baada ya kuprovoke kuzungumza masuala ya mpira, kuzungumzia Shalulile, kuzungumzia sijui wa Tanzania wanaangalia mpira sana, Simba na Yanga, sijui wana tasnia ya muziki, tasnia ya habari, akawatukana wapumbavu. Lakini nikapitia comment. Comment ya kwanza ni mimi na ziko kwenye series. Ya kwanza, kichaa apewi nchi mura. Kuna mtu ameandika hivyo, sitaji majina. Comment ya pili inasema, ukisikia akili za mtu zilizokaa upande ni huyu jamaa, tuache kuangalia mpira, tusikilize siasa zako za majitaka. Peleka huo mpira, peleka huko, mpira ndio furaha yetu. Sasa leo hii wewe sio rais, unaanza kutupangia maisha. Je, ndio tumekuchagua? Si utatuibia tu, utatuambia tulale saa 12 jioni. Nyie kupata nchi hii ni vigumu sana, maana hamjui wananchi wanataka nini. Mnataka hata mziki tusisikilize, wala waliokuwa kwenye kampeni za CCM. Hivi kweli hiyo ni akili kweli? Badilikeni Chadema, uzeeni sera, muache matusi, maana wananchi wanarika tofauti na ndio wapiga kura wenu. Je, watapigaje kura vibaka kama ninyi? Comment nyingine, Simba na Yanga inatumiwa na CCM kumpumbaza Watanganyika kuanzia lini? Kutwa mnataka kujadili tusijadili mpira. Sasa unataka tujadili nini? Simba na Yanga ni klabu pendwa. Kama CCM wanaitumia Simba na Yanga, basi wazitumie na sisi tutaungana na CCM. Comment nyingine, yani wananchi wanaona, wanatuona hawa Chadema wanatuona mabwege. Tuache kupenda mpira, tuache kupenda Bongo Flava, tupende wanasiasa wajinga wajinga kama wakina Heche. Hakuna kitu kama hicho, hakipo. Comment nyingine anasema, Heche, hayo matusi yako punguza. Hivi wewe ulilelewa, mbona huna adabu? Jiponye mapema, acha ujinga. Comment nyingine anasema, unafokea nani kenge wewe? Sio kila mtu apende siasa kama unavyopenda wewe. Mwandishi anaangalia habari ambayo itauza. Siasa hazina maana kwa sasa. Comment nyingine anasema, hapo tu unaongea na chombo cha habari ambacho ni chombo cha wapumbavu. Du, nchi yangu hii. Heche anawatukana waandishi wa habari wapumbavu na wao wako kimya. Comment nyingine, ni juzi tu kombe la dunia limefanyika Marekani na rais wa Marekani alienda kukabidhi kombe siku ya fainali. Wewe kama nani unataka kukosoa burudani ya mpira? Maana yake unazuia vijana wasipate ajira kupitia mpira. Mwingine anasema inaonekana ni jinsi gani Chadema mnakurupuka kama manyumbu porini. Akili ndogo inakufikirisha. Mashabiki wanaojaa viwanjani, kwa nini wasiwe wafuasi wenu? Hivi nyie mmerogwa na nani mkiamini mnaenda Ikulu bila kuwa na sera nzuri za michezo? Kwani kuna fursa za ajira hasa kwa vijana, pia kuna burudani za kuwaweka watu pamoja. Komenti nyingine, nchi haijaribiwi ndugu Heche, yaani upewe ujaribie, wakati huo huo unatutubia hapo vijana wengine hata uhakika wa kula hawana, mitaji hawana, hawajui kesho yao, huku wewe nje umepaki gari la milioni 500, una biashara za mabilioni. Hivi kweli hizi siasa zina siri gani kwa hawa wanaojiita watetezi wa wanyonge, ambaye anafuga mang'ombe ya kifahari? Mwingine anasema miaka 2 si kweli, na hakuna nchi kama wewe mwenyewe umepewa ubunge miaka 5 Tarime, hakuna ulichofanya wakati ilikuwa unapata fedha za mfuko wa jimbo, lakini pia unatuhuma na wenzako kuhusu ubadhirifu wa fedha za Chadema, halafu tuwape nchi nyie msiye na nidhamu ya uongozi. Si kweli, sahau hilo. Mwingine anasema kwa hiyo hata habari zako wanaziandika ni kitu kipumbavu.
Heshimu taaluma za watu, mdomo unamponza kichwa. Mwingine anasema da, upendi watu, ufurahii, itakuwa nchi gani hii sasa? Mwingine anasema miaka miwili ya mazinga ombwe au umelewa huyu Heche wewe. Mwingine anasema usichokoze bana, Watanzania huwezi kutufundisha maisha, wewe mpumbavu mkubwa. Wewe kama upendi unachotafuta ugomvi na Watanzania, uendelee kuwasemea starehe zao. Nchi hii haina shida kama unavyofikiria wewe, selfish mkubwa. Ya comment ambazo zinaendelea kwenye uhusu huyu mpuuzi huyu John Heche za mpira, naendelea kusoma walau nitakoma nikifika kipindi cha pili. Comment nyingine anasema mpaka hapa alipofika kashaonekana pumba tupu. Na kule Marekani ilipochezwa kombe la dunia Trump alikuwa anawapumbaza kina nani na kwa ajili ya nini? Wewe John Heche, acha ujinga. Kwani lazima kuwa mwanasiasa? Anauliza swali. Mwingine anasema Heche kumanina. Comment nyingine ni ngumu. Akili unavyoongea vya kishamba utasikilizwa na wasenge wenzako. Pumbavu mbwa wewe. Mimi nasoma comment jamani, sio mimi. Comment ambazo anaambiwa Heche huyu. Haya, mwingine anasema nahisi huyu jamaa Heche analaana, imeshaanza kumtafuna, mwisho atatukana ndugu zako, kwa sababu alishalaniwa na baba yake, sasa analaniwa na mama yake, atatukana kila mtu. Mwingine anasema ila huyu jamaa sijui anatumiaga nini kabla hajashika mic. I say anasema waandishi wa habari wapumbavu, wakati hapo yupo mbele ya mic hizo hizo za waandishi anawaita wapumbavu. Sasa sijui anategemea nini wakati kila leo anaita waandishi wa habari kuongea alionayo. Da! Mwingine anasema eti hawa wahuni kadhaa ndio tuwape nchi yetu. Hapana, kwa kweli. Mwingine amefuga manywele machafu yuko gerezani. Mwingine ndio huyu anatukana mpumbavu. Unaleta siasa kwenye michezo na burudani, pumbavu yako. Mwingine anasema haya sasa, waandishi wa habari, maneno yenu hayo, kumbe ni wapumbavu tu kama wapumbavu wengine. Heche amesema, sio mimi. Mwingine anasema miaka miwili ya nini? Ya anga bingwa. Mwingine anasema mbona wewe unaongea hivyo vyombo vya habari na hivyo vyombo vya habari? Mwingine anasema yani wanahabari mnaitwa wapumbavu na bado mnarusha habari za huyu chizi. Mwingine anasema kijana Heche, tuambie ukipewa nchi utafanyia nini, au utatulipa mishahara bila kufanya kazi? Pumbavu kabisa. Mwingine anasema kwa huyo mpumbavu wako unafanana na hao unawaita wapumbavu waandishi wa habari, hapo hakuna cha kukupa nchi. Haya, komenti ni nyingi. Mwingine anasema mpumbavu huyu, yaani tuache burudani tumpambanie yeye ili awe rais. Tuwape nchi wakati mlikimbia uchaguzi, waone magaidi wakubwa hao. Mwingine anasema ukilala akiamka tu ana jingine. Kwanza yafanye kazi yale uliotoa mwanzo, matamko tu, matamko tu, haueleweki. Mwingine anasema kuishiwa ndio kama hivi. Mwingine anasema mbona nguvu nyingi ya kutaka kwenda Ikulu? Huko Ikulu kuna nini? Mbona hasira na nguvu nyingi Heche anatumia kuliko akili? Mwingine anasema ni wazi chama kimeshinda kina shida ya uongozi. Viongozi wamebaki na matamko ya kihisia huku wakitusi wengine na kujipa usahihi kwa yao wengine ni ya ubatili. Haya, mwingine anasema we fara, nakaribia kumaliza. We fara, tumeishiwa hoja, utaongea mwisho utazima kama mshumaa. Umekaa bungeni muda wa miaka 5, nchi hii, katiba hii hii, leo unataka kuwatumbukiza vijana katika tabia ya kijinga jinga. Fundisha hiyo tabia mkeo, watoto wako na huyo mdogo wako, sijui mwanaharakati kama wewe. Michezo haingii kama katika siasa. Siasa ina njia zake na unazijua, ila unajitoa ufahamu, na nadhani unatamani Tanzania iwe kama huyo jirani yako, kila kukicha mabomu, vita na nini. Mwingine anasema huyu mjinga, hivi sisi wote tuzungumzie siasa tuache Simba na Yanga?
Upumbavu huo, koma kabisa kuingilia masuala ya mpira. Mwingine anasema hizi ndio dharau za Heche, mjinga kabisa. Mwingine anasema nasema Simba lazima imsajili Feitoto. Mwingine anasema Simba na Yanga zitaendelea kuwa moyoni mwetu na miaka 30 ya Bongo Flava tutaendelea kuiona. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.